أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa msikilizaji wa 99.3 Radio Ahmadiyya, upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote. Naam, karibu katika darasa hili la Nurul Quran, ambapo nipo na wataalamu wangu wawili, Sheikh Ali Dino Tahir Sahib na Mwalimu Abdullah Khamis Mbanga, wote wakiwa hapa na nipo nao, na anayekuletea matangazo haya ni Mwalimu Ali Saleh Hassan kutoka hapa studio masafa ya 99.3. Kwa shehe, unaweza kuendelea.
Ndiyo, mimi sasa nasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mtukufu na maneno yake pia ni matakatifu. Mtu mwenye heshima akija kwetu sisi tukikaa chini tunampa kiti, au la?
Ndiyo.
Tunapokaa kwenye viti tunampa kiti kibora, au sio?
Sasa
Sasa maneno ya Mwenyezi Mungu yanatoka kutoka Mwenyezi Mungu, yana heshima yake. Nimeenda Nane Nane, nimetembea sana, nimehuzunika sana vile vile. Baadhi ya watu walikuwa wanaweka vitabu vya Kiislamu, vitabu vitakatifu kabisa katika ardhi kabisa. Mimi nimehuzunika na nataka nilie kabisa. Imewekwa Ayatul Kursi kabisa chini ile na imeandikwa vizuri sana.
lakini imewekwa
Sasa wewe huwezi kubeba vitu hivi, ni mali yake. Vitabu vyake vyote utaibeba, na sio mtu mmoja, hapa ni watu wengi. Lakini alhamdulillah vijana wetu, walimu wetu walikuwepo pale pale katika Nane Nane. Hawakuweka kitabu hata kimoja chini, wameweka kwenye meza moja kubwa sana na nyingine ilikuwa ya size ya kati.
ya size
Kwa hiyo hilo tumepata wapi? Kutoka Sayyidina Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wassalam. Amesema ambaye anaipa heshima Qurani hii atapata heshima mbinguni.
Naam.
Kwa hiyo sisi tumefundishwa na kiongozi mkuu ambaye ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtifu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametueleza mambo haya. Sio unasema mimi naijali kabisa na kidhahiri unaitupa ardhini.
sasa hilo
Haipendezi kabisa. Lazima uweke mahali ambapo unasema unaiheshimu. Na sio Qurani tu, kitabu kilichoandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu bismillah ni kama Qurani yote.
naam
Ukisoma, mimi nasoma Qurani, unasoma aya moja tu, aya yoyote unayosoma unasema mimi nasoma Qurani, unasoma Rabbi zidni ilma, aya ndogo tu.
ni Qur'ani. Ni kweli unachosema shekhe, kwa sababu hata niliwahi kusoma sehemu fulani ya maelezo ya Hazrat Ahmad alayhi salatu wasalam, anasema hata neno moja la Qur'ani ni Qur'ani, na hata yapo maelezo yake anatumia neno tu moja la Qur'ani na anatoa falsafa nzito na kusema neno hili moja ndio linabeba hadhi sawa sawa na aya ya Qur'an tukufu.
Ndio.
Kwa hiyo hata neno tu la Qur'ani kulitupa chini, kwa maana eti unauza biashara, umetandika sijui mkeka mbovu, halafu umeweka hapo aya za Qur'ani au vitabu vilivyoandikwa aya za Qur'ani. Kwa kweli jambo hili limehuzunisha sana, si tu kule Nane Nane. Shekhe nafikiri yeye hajatembea tembea mitaani, lakini hiyo ndio biashara ilivyo hapa. Ukienda maeneo kwa mfano kama kule Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, Mbagala, utakuta watu wametandika tu ma blanket haya maturubai yaliyokwisha, halafu vimebwagwa vitabu hapo Qur'an tukufu na baadhi ya aya mbalimbali, wanasema kwamba wanauza, lakini watu hao wanadai kwamba wanaiheshimu Qur'ani. Swali moja, Shilingi 10,000 yake haiweki pale.
Naam.
Hata ukimkuta anaombaomba anaomba pale, ikidondosha 10,000 ataitia mfukoni.
Sikukatishi mwalimu, sio shilingi 10,000 hiyo kubwa mno.
Ndio.
Hata 1,500 500 hawezi.
Hiyo ni kubwa mno.
Kwa hiyo kitu chake cha maana ni vile vitu vya matumizi. Hata ukienda nyumbani kwake, mtu ana simu labda amenunua, basi haiachi chini. Au wakati mwingine mtu hata kitanda chake anakiheshimu kuliko anavyoiheshimu Qur'an tukufu. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa katika Majlis Ansarullah, na wakawa hawa Khudamu la Ahmadiyya wametengeneza zile fulana zao zimeandikwa nyuma Majlis Khudamu la Ahmadiyya Tanzania. Kwa hiyo Majlis Ansarullah wanao wakasema na sisi tutengeneze tubandike neno nahnu Ansarullah. Sasa mtu mmoja akatoa hilo wazo, basi tukasema nahnu Ansarullah tunaiweka wapi? Sema kama walivyoandika hawa Khudamu, hawa wameandika nyuma, sisi hatuwezi kuiweka nahnu Ansarullah mgongoni kwa sababu hiyo ni aya ya Qur'an. Basi ule mjadala ukaishia pale pale. Kwa hiyo ni kuonyesha jinsi gani watu wanavyoheshimu.
Mbele unaweza kuweka maneno haya hasa karibu na moyo, lakini nyuma huwezi kuweka, huwezi.
Naam.
Ukiwa Muhammadia, ukiwa Muislamu tu huwezi kuweka. Sasa
Na nafikiri tungeendelea kwenye mada yetu tulionayo.
ndio tunaendelea. Mwenyezi Mungu anaiheshimu maneno hata machache. Vipi? Tuendelee kidogo, kisa tunaisoma katika historia. Wali mmoja alikwenda hija, akafanya maombi mengi mbele ya Mola wake, na wali yule siku za mwisho mwisho wa hija akamuuliza, alikuwa anatambua kwamba Mwenyezi Mungu ananipenda sana, kwa sababu mara nyingi alikuwa anapata wahi kutoka Mwenyezi Mungu kwa njia ya kashfu, na hata wahi nyingine baadhi ya wakati mawalii wanapata. Kwa hiyo siku moja alimuuliza Allah mtukufu kwamba mpendwa wako ni nani kwa sasa? Alikuwa anatarajia kwamba atatajwa yeye. Allah akataja mtu mmoja aliyekuwa akiishi kijijini kwake ambaye ni muovu mno. Wale yule akashangaa sana. Alipomaliza hija alirudi kwa haraka. Kabla ya kwenda nyumbani kwake, kwanza alitembelea kwa mtu yule na kumsimulia kisa chote. Kisha akamuuliza amefanya kipi kikubwa mno kiasi cha Allah kusema kwamba yeye ndiye mpendwa wake kuliko watu wote duniani wakati huo. Mtu yule akasema kwamba mimi ni muovu sana, mtu wa kawaida kabisa kama unavyonifahamu, huenda hukuelewa ujumbe wa Allah. Yule wali akasema hapana, nilimuuliza hilo na alisisitiza kwamba wewe ndiye mpendwa wake wakati huo, hivyo tafadhali uniambie ulichokifanya. Akasema hakuna kikubwa nilichofanya bwana, isipokuwa siku moja nilipokuwa nikirejea kutoka katika shughuli zangu za ujambazi, niliona karatasi iliyoandikwa Bismillahirrahmanirrahim ikiwa katika rundo la uchafu. Nilisikitika sana kuona maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu yanachafuliwa. Niliokota na kuiosha na kisha nikanunua manukato na kuipulizia na nikaihifadhi katika sehemu ya juu katika nyumbani kwangu. Baada ya tukio hili nikapata mabadiliko makubwa ya kiroho, hata nimeanza kuchukia kwa vitendo nilikuwa nafanya. Basi kama jema lolote nililofanya huenda ni hilo tu.
Sasa hiki sio kisa tu, ni somo kubwa sana katika hilo. Mwenyezi Mungu amemfundisha yule wali ili apate ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Lakini uangalie mtu mmoja anaiheshimu Qur'ani kwa kiasi kwamba anakuwa mpendwa kupita hata yule wali kwa wakati huo. Inamaanisha Mwenyezi Mungu anajalia maneno yake na anaiheshimu sana.
Ni kweli Shekhe, hicho kisa mimi kimenikumbusha jambo moja la muhimu sana kuhusiana na heshima ya Qur'an tukufu. Nimekumbuka kwamba Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam katika moja ya maandishi yake kuna kitabu kinaitwa Al-Fatawat al-Ahmad, kimekusanywa na mashekhe mbalimbali wa Jamaat Ahmadiyya, wamechukua fatwa mbalimbali za Saidna Ahmad wakakifanya kitabu kimoja. Sasa kimefasiriwa kwa Kiingereza, Pronouncement of the Promised Messiah, ni fatwa za Masihi aliyeahidiwa. Moja ya fatwa yake alisema ya kwamba mtu anapokaa msikitini ni vibaya kuonyesha miguu yake, nyayo zake upande wa kibla. Jambo hili linafanyika kwenye misikiti mingi, nikiingia unakuta watu wamekaa wameonyesha miguu kuelekea upande wa kibla. Ni katika misikiti ya Kiahmadia tu ndio watu wanakatazana hilo, na wakati mwingine mtu mgeni akiingia kwenye misikiti ya Ahmadia anaona kama kero fulani kwamba bwana mguu umeangalia mbele. Sasa katika maelezo ya jambo hili alikuwa anasema hii kibla ni tunaelekea kwenye Kaaba, na Kaaba ni ishara za Allah, ni ishara za Mwenyezi Mungu, na akatumia neno aya. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an tukufu anapotaja hivyo vitu anavitaja kama aya. Akawa amesema hata Safaa wal Marwa min sha'airillah, nazo ni kama ishara fulani za Allah. Na kwa hivi maneno yote ya Qur'ani, yani vifungu vya Qur'ani navyo vinaitwa aya. Sasa kama vile tunavyotakiwa kuheshimu vifungu vya Qur'ani ambazo ni aya, basi vile vile na zile aya za Mwenyezi Mungu ambazo kama vile kibla na vitu vingine vitukufu tunatakiwa tuvionyeshe heshima. Kwa hiyo huyo jambazi nafikiri alisibu sana, na pengine ilikuwa somo kwa ajili ya yule walii kwamba kuswali sana, kwenda kufunga sana, kama huheshimu aya, ishara za Allah, basi bila shaka ibada yako haiwezi kukusaidia sana.
Sasa nimekumbuka kisa kingine cha Hazrat Maulvi Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu, alikuwa amekuwa baadaye khalifa mtukufu wa Masihi aliyeahidiwa, khalifa wa kwanza. Alikuwa anaheshimu Qur'ani sana, maisha yake ni kama Qur'ani tu. Yule alikuwa ofisa elimu. Sasa amefika katika shule fulani akakuta teacher, na muda ule ilikuwa muda wa kusoma Qur'ani. Walikuwa wanazo Yassarna au Qur'an tukufu yao, walikuwa wanasoma watoto, na teacher alikuwa anakaa kwenye kiti. Sasa yule amepoingia katika shule amemkaribisha, akampa kiti, amesema huyu mtoto anasoma Qur'ani mzuri, tafadhali kaa. Amesema mimi siwezi kukaa na watoto hawa wako chini ambao wameshika Qur'ani. Qur'ani iwe chini na mimi niwe juu, siwezi. Kwa hiyo akaondosha kile kiti, na au wote wakae kwenye kiti au mimi nitakaa kwenye mkeka. Akakaa chini na akasikiliza Qur'an tukufu pale kwa wanafunzi wote. Sasa tumuulize Mwenyezi Mungu fatwa kwamba hii hoja kwamba anaiheshimu vipi Qur'an tukufu. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahirrahmanirrahim, wa iza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Na Qur'an isomwapo basi isikilizeni na nyamazeni ili mpate kurehemiwa. Mkisikiliza Qur'ani kaeni kimya, msikilize tu.
Maanake Qur'an tukufu anaheshimiwa. Mwenyezi Mungu hataki itolewe sauti nyingine kabisa ikitolewa sauti ya Qur'an tukufu hapo. Inamaanisha kwamba ambapo hata sauti ambayo inaweza kupotea baada ya sekundi moja tu, Mungu hataki maneno mengine yatamkwe mbele ya maneno yake. Sasa kidhahiri, kama tukikuta Qur'an tukufu tuweke chini au tuweke kitabu cha hadithi au simu yetu au karatasi yoyote juu ya Qur'ani, hatuwezi. Ni dhambi kubwa. Hiki ni kiongozi wa vitabu vyote. Nilikuwa mwanafunzi wa Jamia Ahmadiyya Rabwa huko Pakistan. Siku moja nilikuwa na dharura kwenda sehemu fulani, nimeandika ombi. Sasa ilibaki saini ya teacher, saini ya ustazi. Nikaenda, nilikuwa Quran tukufu na karatasi ile. Amesoma, ameposoma amesema niandike wapi? Hakuwa maana nilienda jioni kwa nyumbani kwake. Sasa nimesema mimi na hiki mimi nimebeba Quran tukufu masafu.
Nimebeba Qur'an tukufu, msahafu yani.
Akakataa kabisa hata kusaini juu, aweke karatasi na asaini. Akaenda kwa ukuta wa nyumba yake akasaini pale. Amesema juu ya Qur'ani hakuna kitu. Kwa hiyo heshima tulifundishwa na Masihi aliyeahidiwa ambaye alikuwa mtumishi wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, ni tuiheshimu Qur'ani kidhahiri na kiroho, matendo yaendane na Qur'an tukufu na hata kauli iende na sawa na Qur'an tukufu. Ni heshima ya kidhahiri na hata ya kibatini.
Na nafikiri shekhe anazidi kuleta kuchimba sasa, pia vinaibuka visa mbalimbali kuhusiana na hii, maana tunazungumzia bismillahir rahmanir rahim, maana ndio ilipo heshima yenyewe ya Qur'ani.
Ndio.
Nilipata kusoma kisa kimoja, Mirza Mubarak, yeye akiwa mdogo sana, ikamwanguka Qur'an tukufu kwa bahati mbaya.
Qur'an.
Anasema hajawahi kupigwa na baba yake hata siku moja, lakini siku hiyo alichezea kichapo cha maana mpaka akaambiwa, wewe kama huwezi kuibeba Qur'ani utabeba kitu gani duniani? Kwa hiyo anasema kuanzia siku hiyo alipata mtazamo mpya juu ya umuhimu wa kitabu hiki. Na hii ndio silka ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam, kwamba alikuwa anaipenda mno Qur'ani. Hata wakati fulani alitafutiwa kazi na baba yake, alifanya kazi ile kwa shingo upande, kwa sababu baba yake tu alimlazimisha nenda kafanye kazi. Lakini baadaye akaona hapana, mimi bwana nataka nifanye kazi ya kuchimbua Qur'an tukufu na kuitetea Qur'an tukufu. Na ndio maana hata akapewa na kufikia daraja aliyofikia kwa sababu ya heshima ya Qur'ani. Ndio maana mwenyewe anasema kullu barakatu min Muhammad, kila baraka inatokana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila heshima inapatikana kupitia Qur'an tukufu.
Masihi aliyeahidiwa amechukua sifa ya rehema kutoka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mitume hawawezi kuwa wakali kabisa. Hakuchapa hata siku moja mtoto au mkubwa. Siku moja Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad anasema kwamba mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa nacheza na watoto, nikaingia chumbani huko, nimeona karatasi, nimechukua kibiriti nikachoma moto, makaratasi yote yameungua. Na Masihi aliyeahidiwa alikuwa anaandika miezi na miezi, yale maandiko yote yameungua kabisa. Masihi aliyeahidiwa amepata habari hiyo, amepoingia, kazi imekwisha kabisa. Hakupata hasira, akasema tu Mwenyezi Mungu atanifahamisha zaidi mambo haya yaliyounguzwa. Kwa hiyo manake lakini huko unaona Qur'an tukufu inaanguka kwa ghafla tu, anachapa mtu
Anachapa mtu, lakini makaratasi aliyofanyia kazi leo hii, makabrasha yako ya kazini yakiunguzwa na mwanao unaweza hata ukamtoa ngeu, lakini anadondosha Qur'ani wala hujali.
miezi na miezi.
Kwa hiyo nadhani kuna fundisho hapa katika kuiheshimu Qur'ani.
Tena kama ulivyosema kwa bahati mbaya tu.
Hivyo.
Na mtoto msikilizaji, hao ni wataalamu wetu wakituletea uchambuzi kwa kina juu ya Kuheshimu Qur'ani kwa ujumla na maelezo marefu juu ya Bismillahir Rahmanir Rahim, na muda nao umetaradadi mno na si rafiki kwetu. Asante mpendwa msikilizaji kwa kutegea sikio redio yako hii 99.3 Redio Ahmadiyya, upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote, na endelea tu kuitegea sikio redio yako hii. Kwa niaba ya wenzangu ni kuage tu kwamba kila lenye mwanzo huwa halikosi na mwisho, na hapa ndiyo tamati ya darasa letu hili. Tafadhali fuatilia au jiunge nasi katika darasa lingine linalofuata. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.